Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, mchaka mchaka unaendelea pale tulipoishia. Ukiona sura hii ujue muda wa mawe umewadia. Tunaelekea Dar Boxing Derby tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024. Kama ilivyo ada, nipo maeneo fulani hivi nimemfuata NAJMA ISIKE Disaster baada ya muda ama baada ya kima cha muda mrefu. Hivi sasa nimepata bahati ya kukutana naye na tutazungumza na tutaweza kupiga story mbili tatu, na usisahau na yeye atapanda ulingoni kwenye pambano hilo dhidi ya NASRA MSAMI kutokea kule Mburahati. Inakuwaje?
Safi kabisa.
Shwari.
Fresh.
Harakati.
Poa.
Mbona uonekani unajichimbia sana?
Mbona nipo wewe ndio uonekane.
Unachimba madini nini kama nani yule?
Nani?
Kaoneka.
Amna, wewe tu ndio unione, mbona mimi nipo.
Wapi, pande zipi?
Nipo pande zangu za Keko, yaani ninapopita mimi upiti ndio maana tunapishana, lakini mimi nipo.
Au sio?
Yeah.
Vipi lakini harakati?
Harakati zinaenda, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, tumekuja hapa kupiga story mbili tatu. Kubwa ilikuwa ni story ya kuhusiana na pambano la Dar Boxing Derby, na kabla tujafika hapo, tunafahamu shughuli zipo nyingi ama michezo ipo mingi. Ilikuwaje ukachagua mchezo wa masumbwi?
Mimi mchezo wa ngumi naupenda kwa sababu ngumi yani kabla sijazaliwa ni ngumi zipo pale nyumbani. Maana mimi ni mjomba wangu anacheza ngumi.
Anaitwa nani?
Juma Fundi.
Mafundi.
Na ndio alonifundisha ngumi. Kwa hiyo mimi nipo vile mdogo ngumi naziona pale nyumbani, naenda shule narudi. Kwa hiyo nikavutiwa na ule mchezo. Hatimaye kama mjomba nifundishe, akanifundisha. Baada ya kujua kupiga ajabu watu akanipeleka akasema mimi mjomba wangu enda kwanza kupitia JKT, akanipeleka JKT, akanikabidhi kwa Godi Polino. Kwa hiyo nikanafanya mazoezi pale JKT, kwa hiyo JKT yani ndo ikanipika mpaka nanaona hivi. Hao wengine sasa hivi wameniongeza, lakini mimi chimbuko langu kabisa ngumi yani nilipozijua ni JKT.
Ugumu ulikuwepo wapi kipindi unaanza?
Yani unaweza ukasema ugumu kama kitu yani hujakipenda kutoka moyoni ndio kitu utakiona kigumu. Lakini kama kitu umekipenda kutoka moyoni huwezi kuona kuna ugumu wote. Japo hata kama unaona kigumu unakuwa unavumilia sababu kitu si umekipenda mwenyewe.
Kitu kama umekipenda utaona ugumu, na tunafahamu jinsia yako na vile vile kwa wenzako hasa wanawake walivyokuona unacheza mchezo huu kipindi unaanza, walikuwa wanakuchukuliaje?
Yani mchezo si unajua ni mchezo wa kiume, hujakaa kike kike. Kwa hiyo wanawake lazima ni washangae kama mwanamke mwenzie anacheza huo mchezo. Ila ni michezo kama mchezo mingine. Kwa hiyo ilikuwa ni nini ni kitu cha kushangaza, lakini end of the day sasa hivi wanawake wengi wanacheza na wenyewe washazoea, na katika hao hao ambao wanashangaa na wenyewe wamejiunga wanacheza.
Wanafanya na washabiki.
Na wengine mashabiki na wengine wanacheza ngumi.
Okay, shukrani. Mtazamaji wa Boxing Safari, NAJMA ISIKE huyo Disaster, na kwa namna moja ama nyingine tunapiga story mbili tatu kuhusiana na pambano lake na jinsi alivyoanza kujihusisha na mchezo huu wa masumbwi. Sasa nikuulize tena swali jingine la ugumu vile vile ulikuwepo wapi kipindi mara ya kwanza kabisa unaenda unapanda ulingoni sasa official? Ulijisikiaje na ilikuwaje hiyo siku na ilikuwa dhidi ya nani?
Mi first time kabisa napanda ulingoni ilikopo mashindano ya mabingwa. Nani usiku wa mabingwa. Mashindano yao yalifanyikaga Kawe. Mimi nilikuwa nipo raia, ule mwenzangu alikuwa service wa Kigoma. Nilicheza naye kwa sababu yani mimi uzuri wake japokuwa ni ngumi nimejifunza, ila mimi mwenyewe kwanza nina nguvu, alafu mchezo wa kupigana pigana ndio michezo ninayoipenda. Umeona? Kwani sikupata tabu sana kwa sababu mwenyewe nyumbani kabla na kujifunza ngumi. Yaani siku mbili haipiti, NAJMA kapigana. Umeona kesi zinakuja kwa mama. Kwa hiyo mimi pale nikanatumia uzoefu wangu wa kupigana mtaani. Ule umbubu ndio unaonyesha pale na nikashinda kwa point. Umeona?
Kwa mkanda service.
Nikamkana service kwa point. Kesho yake finali tena nikacheza, tukakutana wenyewe kwa wenyewe kilo moja JKT kwa JKT na mwenzangu. Nikashinda kwa TKO, nilimkata hiki. Yaani mapokezi ya ngumi yalikuwa mazuri upande wangu, nashukuru Mungu.
Kwa hapa mtu akiakanyaga shughuli anayo.
Mimi sasa hivi na style yangu mpya, mimi naua tu, sitaki kumuonea huruma. Kiume nilichokizaa sitaki kukionea huruma.
Hizo ni salamu bila shaka za NASRA MSAMI. Sasa tunaendelea ama tunaenda kwa NASRA MSAMI, wanaita uwanja wa kivita. Bila shaka pale kuna wadada fulani akina Stumai, sijui akina Zulfa amerudi pale, wametema shiti sana na bila shaka umezisikia. Unawaambia nini kwanza kuhusiana na ndugu yao?
Mimi nachoambia au mashabiki wake au vishambenga, waandae jeneza, waandae ambresi, na kwa msaada yani sisi hapa jinsi tulivyojipanga wachague tuzike au wasafirishe. Wajiandae kwa hilo.
Hajapoteza ule Nasra hata moja, amecheza 4 sijui hivi.
Sawa, sijakataa kupoteza. Je, walocheza nao na viwango na mimi? Utajueje walocheza nao kama labda mechi zao za mchongo? Kwa
Amenunua.
yani ipo hivi, yani hao waliowapiga yeye hawana hadhi kunifananisha na mimi. Ila yeye na mimi ndo tutapokutana hiyo kesho kutwa tarehe 29. Ndio tutajulikana na hadhi au aliwapiga yeye wana hadhi kwa na mimi, je ataniweza? Ndio atajilinganisha sasa baada ya hapo. Lakini kwa sasa hivi hawezi kujilinganisha mimi kisa hadi kawapiga watu wanne. Mimi watu wanapiga mimi anaweza kuwapiga hata mmoja?
Hajajua.
Hawezi. Kwa nini
Lakini Bandola amecheza naye. Kwa Bandola sio cheza naye.
Bandola ndio nimecheza naye. Cheza naye mara mbili.
Ya kwanza ulipoteza.
La kwanza sijapoteza, angalia vizuri video, soma hata comment utaona imekuwa vipi. La pili nikacheza naye fresh. Nikasema sasa usimuonee huruma. Ya pili.
Huruma sio malezi.
Huruma sio malezi na gombo usichokezao usikionee huruma kama unavyojua.
Sasa Watanzania hapo wanakutizama Najma Isike, muda mrefu hawajakuona hivi, hasa katika mapambano ya ndani. Unawaambia nini? Umewaandalia nini?
Nimewaandalia mchezo mzuri, ngumi nzuri, jinsi walivyonizoea mwanzo nikicheza, sasa hivi nimekuja kwa staili nyingine tofauti kabisa. Yaani zile ladha zangu mlizozimisi, zile ngumi akili, ngumi mahesabu, sasa safari hii inaingia na calculator pale ulingoni. Kwa hiyo mtaenjoy mashabiki zangu.
Okay, jambo la mwisho sasa, unamwambia nini mpinzani kutokea kule Mburahati, kambi ya Kivita, Kwame kocha Jim?
Mimi mpinzani nakwambia shoti tu. Mimi sio shangingi, siongei sana mpaka nikakutisha mwisho wa siku ukagairi kupanda ulingoni kucheza na mimi. Wewe fanya mazoezi tu, tutimize dhamira yetu tarehe 29.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, hayo ni maneno ya Najma Isike the Disaster, na kwa namna moja ama nyingine amejichimbia sehemu fulani hivi akiendelea na mazoezi yake. Mtizi NASRA Msami kutokea kule Mburahati kwa kocha Kwame, uwanja wa Kivita Gym, na kwa namna moja ama nyingine amemwambia tu Yesu shangingi wa kuongea sana, mwisho wa siku usifike ulingoni. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Tukutane hiyo tarehe 29 mwezi wa 6 2024 pale viwanja vya Posta Kijitonyama. Bye bye.